Kwa sababu wao waliamini watu wa Mungu wenye uhusiano mzuri na Bwana hawawezi kupata matatizo. Kwa hiyo wanamtia moyo, wanamwambia sikiliza, wewe kuna shida tu, mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Wewe fikiria umeenda kwenye mkutano wa Injili, wewe ni mhubiri wa Injili wiki 3, ama ni mwimbaji, kwaya imeenda kwa ajili ya utume. Ndio maana huwa nikisikia mtu anasema, unajua baba, ninaenda kwa kazi yako, sasa linda duka langu, tunza familia yangu. Eti hiyo ni sala ya mwinjilisti. Yaani kuna vituko kweli. Kwa hiyo unamwambia Mungu kwamba kwa kuwa mimi naenda kufanya kazi yako na wewe fanya ya kwangu. Upagani tu katika njia ya sala. Na ndio maana ikatokea huko kwenye kazi ya Bwana, alafu ikapatikana shoti ya umeme, nyumba yote ikawa majivu na hauna hata bima nayo, maana walikuambia bima hiyo ni uasi. Ndipo watakao kuharibu wa kwanza ni wale walio timu yao. Hawa huyu kweli kweli, haiwezekani mtu yuko kwa kazi ya Bwana halafu nyumba inapata shoti inaungua yote. Kuna kitu. Wafuga minyoo ndio watakaoanza kukatisha tamaa, maana wao wanaamini ukiwa kwa kazi ya Bwana, kwa hiyo basi Bwana anakaa anatulia. Na kwa sababu tuna ile aya, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka na kuwaokoa wale wamchao. Kwa hiyo unasema sasa imekuwaje? Mwisho unaanza kujikagua, ni wapi nimekosa? Kwa nini imekuwa namna ile? Wanakuingizia sumu ya kutomtumaini yeye, kwa sababu unaamini kitu ambacho Biblia haisemi. Haisemi. Na kitabu cha Ayubu ndicho cha kwanza kuandikwa katika Biblia, na Mungu alimfunulia yale yaliyotokea wakati wa Ayubu kwenye miaka ile ya nyuma kabisa, karibu na kipindi cha Ibrahimu, kwa sababu kile kitabu kinahusu pambano kuu, the great controversy. Kwa hiyo kabla hata hajaandika kitabu cha Mwanzo, Mungu alifunua pambano kuu. We know very little, tunajua kidogo mno kinachoendelea. Kwa hiyo usijifanye bingwa kufafanua kinachotokea kwa maisha ya mtu. Na ndio maana Biblia inataka ituhakikishie juu ya jambo hili. Ibada ya kweli haijengwi kwa kuwa umeshiba, kwa kuwa una afya nzuri, kwa kuwa uko na ajira, kwa sababu umepanda cheo, kwa sababu hali iko namna ile. Ibada ya kweli inasukumwa na kujua Mungu ni nani, sio kazi zake. Mungu alimwonyesha Musa njia zake, Waisraeli aliwaonyesha